Wakazi katika kijiji cha Kazilamihunda kata ya Kasanda wilayani Kakonko mkoani Kigoma wameondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji yasiyo safi na salama kwa afya zao baada ya mradi wa maji Juhudi kijijini humo kuanza kutoa huduma. Kijiji cha Kazilamihunda kata ya Kasanda ni moja kati ya vijiji ambavyo vimefikiwa na bahati ya mwenge maalum wa uhuru na kuzindua mradi wa maji. Naitwa Mikandaba na ripoti ya Dreams TZA Kigoma.
Mradi huu umefadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali Water Mission Tanzania kwa kushirikiana na vijiji vya Juhudi na Kazilamihunda. Mradi unalenga kutatua changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi 5260 kwa vijiji vya Juhudi Kazilamihunda. Aidha, mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 363.1. Water Mission Tanzania wamechangia shilingi milioni 347.2. Jamii ya vijiji vya Juhudi na Kazilamihunda shilingi milioni 11.8 na mchango wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2019 shilingi milioni 4.
Mradi umekamilika na maji yanatoka kama mlivyokiri, ni matumaini kwamba maji tunayapata. Lakini sasa mradi huu uko chini ya RUWASA kwa ajili ya uangalizi na mambo mengine. Na kwa taarifa tulizonazo kwamba ndoo moja tunanunua shilingi 50, lakini kwa utaratibu inatakiwa ndoo tatu aidha iwe shilingi 100 au shilingi 100 kwa ndoo tano. Kwa hiyo RUWASA, kwa sababu RUWASA wanalitambua hilo na wamechukua jukumu hilo, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 tutakuwa tunapata ndoo tano kwa shilingi 100. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili tunaliacha chini yako la kulisimamia, na ikifika hiyo tarehe 1 tupate mrejesho kwamba wananchi wanachota maji kwa shilingi 100 kwa ndoo tano, kwa sababu maji yapo yanapatikana, na gharama ile ambayo tulikuwa tumeikadiria ya kuwa na balance kwenye akaunti tayari imeshatimia. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwaumiza wananchi. Tunajua kipato chetu na maji ni huduma muhimu sana. Kuna mwingine kuipata hiyo shilingi 50 au shilingi 100 ni mpaka afanye kazi ya ziada. Kwa hiyo tuwarahisishie huduma hiyo kwa kupunguza gharama hiyo ya maji.
Naitwa David Kataga wa hapa nani Juhudi. Hapa tulikuwa na shida sana ya maji sana. Ili kwa sasa hivi mbio za Mwenge zimetusaidia sana. Sasa hivi imetusaidia sana, tumepata ndoo 5 kwa shilingi 100. Tunashukuru sana huu mradi wa Mwenge ambao umetuzindulia hiki kituo cha maji na kutushushia bei nzuri sana. Kwa tunafuata mtoni tena kwa kilomita kubwa sana.
Je, alikuwa salama?
Yalikuwa sio salama, ilikuwa yani fake sana.
Mimi ninaitwa Joshua Danieli. Kulingana na hali ya maji, mimi nashukuru sana, maana hata sasa tulikuwa na shida ya maji. Ndoo ilikuwa ndoo moja ilikuwa shilingi 50, ndoo mbili shilingi 100.
Shikana hii hapo hapo hapa hivi.
Badala yake sasa tunapata ndoo tano shilingi 100. Kwa hiyo nashukuru sana. Maji yalikuwa shida, maji tulikuwa tunafuata kule bondeni, nayo maji yalikuwa machafu kama yani kama unavyojua maji yasiyokuwa na vipimo.
Sisi tumelipokea vizuri, halafu tunashukuru sana kwa kutuletea huu mradi wa maji. Tulikuwa tunatembea yani kilomita yani nyingi sana kuchota maji.